Hii ni Fumo 255 tukikuletea dondoo za habari za michezo na burudani. Hii leo kubwa ni huko Ismailia, jijini Ismailia nchini Misri, ambapo mabingwa wa ligi kuu mara kadhaa soka Tanzania bara, miamba ya soka Afrika Mashariki na Kati, na wazungumzia Simba Sports Club wakiwa wamekita kambi huko nchini Misri kujiandaa na michuano mbalimbali inayowakabili, huku ikiwa wanaendelea kukisuka kikosi chao ambacho kwa asilimia 90 kikiwa na wachezaji wageni ama wachezaji wapya. Na hii leo imeingia siku ya tatu tangu Simba Sports Club wakiwa huko Ismailia nchini Misri katika kambi yao, tangu waanze mazoezi ya kujiweka sawa na kujiimarisha kwa ajili ya mikiki mikiki ligi ya soka Tanzania bara, lakini kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na michuano mingine inayowakabili kama vile shirikisho la CRDB Benki hapa hapa nchini Tanzania. Baadhi ya picha za mnato zinaonyesha ni kwa kiasi gani kikosi cha Simba Sports Club kinajiwinda na mikiki mikiki hiyo, na baadhi ya nyota wameonekana wakimshawishi kocha Fadlu Davids Mwafrika Kusini huyu katika kuhakikisha wanapata namba katika kikosi cha kwanza. Unaweza ukaona hapo baadhi ya picha za wachezaji wakiwa wanacheza mpira ule, wanafanya mazoezi mepesi mepesi, lakini katika hali ambayo si kawaida sana. Unaweza ukaona ni kama wamekamiana hivi, kwa mujibu wa picha ama stili picha ama picha mnato, unaweza ukaona hivyo. Hii inaonyesha kila mchezaji ana nia ya kuhitaji kupata namba chini ya kocha huyu mpya wa kigeni raia wa Afrika Kusini. Picha ambayo imebeba hisia za walio wengi ni picha ya Steven Mukwala, Muuganda huyu, dhidi ya Mwavri Coast Jean Ahoua. Katika mazoezi wanaonekana kama vile wamekamiana kwelikweli, kila mmoja akionyesha uwezo na ubavu na kuonyesha misuli aliyokuwa nayo kila mmoja katika kuhakikisha anamshawishi kocha Davids na benchi lake la ufundi. Endapo kikosi cha kwanza kitakapoandaliwa, basi kila mmoja anahitaji kujihakikishia namba. Lakini wachezaji wengine unaweza ukawashuhudia hapo: Valentina Nouma, Agustino Okajefa, Debora Mavambo, Joshua Mutale na Choma Karabu, wote hao wakiwa wanafanya mazoezi na kila mmoja akionyesha uwezo wake na kipaji alichojaliwa na Mungu katika kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine basi wanajihakikishia nafasi katika kikosi cha kwanza. Kumbuka tu Simba Sports Club ipo katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapo jana draw ilifanyika ya michuano ya Kafu, michuano mbalimbali ya Kafu, na katika draw hiyo kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika, mwamba Simba Sports Club wataanzia raundi ya pili, ambapo mpaka hivi sasa Simba atasubiri matokeo ya mechi ama mchezo utakaopigwa baina ya Uhamiaji FC, na wazungumzia ndugu zetu hawa kutoka pale visiwani Zanzibar, kisiwa cha marashi ya karafuu, watakapomenyana dhidi ya Libya. Na katika mchezo huo basi atakayeibuka ushindi katika mchezo wa Uhamiaji FC dhidi ya Libya, Libya 1, basi ndipo atakayekutana na Simba Sports Club. Simba mwamba huyu akiwa hana pressure, ameshazoea mikiki mikiki, hatua za awali kama hizi kwake huwa zimsumbui sana na kumpiga chenga. Kumbuka mara kadhaa Simba ameshaingia hatua ya makundi, mara kadhaa Simba ameshaingia hatua ya robo fainali, na miaka ya kenda huko Simba aliwahi kuingia hatua ya nusu fainali na hadi fainali katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. Wakati watani zao juzi tu Young Africans waliingia hatua ya fainali. Hivyo basi Simba wanajiwinda kwelikweli na katika kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine wanaweza kuingia hatua ya fainali. Hilo linawezekana kwa Simba Sports Club chini ya kocha Fadlu Davids, South Africa huyu, lakini pia chini ya ujio wa mwenyekiti mpya Mohamed Dewji. Kumbuka vigogo ambavyo Simba watakutana navyo kama watafanikiwa kufika hadi hatua ya fainali, hawawezi kuvikwepa, ni pamoja na RS Berkane, ASEC Mimosas. Hizi ni miongoni mwa timu ambazo watakutana nazo Simba huko baadaye. Zamalek Sports Club ni miongoni mwa timu ambazo zimeangukia katika kombe la shirikisho, ambapo huenda Simba Wakakutana nazo kama watafika hatua ya fainali. Je, lote linaweza kutokea? Lakini kwa yote kwa yote inaonyesha wachezaji wana hari na hamasa katika mazoezi yanayoendelea hii leo siku ya tatu katika jiji la Ismailia nchini Misri. Una lipi la kusema mtazamaji na mfuatiliaji wa Fumo 257? Tupia comment yako hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kulike YouTube channel yetu. Instagram tunapatikana kama Fumo 255, Twitter tunapatikana kama Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Fumo 255 ambapo utapata dondoo mbalimbali zinazohusiana na michezo, burudani pamoja na masuala mengine kadha wa kadha zinazotrendi zote mitandaoni huko utazikuta hapa Fumo 255.